Naam, tukiwa bado tunaangazia taarifa mbalimbali za michuano ya mataifa AFCON ambayo inaendelea kutimua vumbi. Sasa hizi ndizo taarifa ambazo zimeweza kutokea jana. Tuzungumzie kile ambacho kimeweza kutokea katika michezo iliyopita, lakini kubwa zaidi ni michezo ambayo pengine imewashangaza watu wengi kwa matokeo ambayo imekuja kupatikana mara baada ya watu wengi kutarajia pengine wangeona zile timu ambazo walizipa nafasi kubwa ya kushinda zingeshinda. Nafikiri sasa hapa wale wazee wa kubeti wenzangu na mimi watakuwa wana taarifa zao. Naam, tunaangazia highlights au kile ambacho kiweza kutokea katika mechi ambazo zilipita, ambapo mechi ya Nigeria dhidi ya Equatorial Guinea tumeweza kuona mechi ilivyokuwa. Nigeria anatoa sare dhidi ya Equatorial Guinea, lakini pia mechi nyingine Egypt dakika za jioni ndo anatafuta alama moja ambayo aliweza kuipata kunako dakika za jioni kwa mkwaju wa penalty uliotiwa kimiani na Mohamed Salah, nyota huyu wa Liverpool ambaye taifa lake ni Egypt na sasa hivi katika majukumu ya timu ya taifa. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa ndani tuweze kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea katika michezo hii ambayo nimekuainishia hapo awali. Beni, tumeweza kushuhudia mechi ambazo wengine ukiangalia takwimu za makaratasi wanasema hivyo zilikuwa ni kama zinawapa favor zile timu ambazo ni kubwa, magiant ambao wameshafanya makubwa kunako michuano hii ya AFCON katika miaka iliyopita. Mechi ya Nigeria dhidi ya Equatorial Guinea inatamatika kwa dakika 90 full time 1-1. Tutazame kiundani Beni, nini kiliwakuta Nigeria?
Nigeria nadhani wana kizazi bora sana kwenye soka la Afrika.
Naam.
Kwa sababu ukianza kuorodhesha majina kipindi kinaweza kikaisha.
Utaanza na Victor Osimhen ambaye ndo alifunga goli, Alex Iwobi,
Unataja wasifu wao, kina Alex Iwobi wale, Chukwueze wale, sijui yaani safu kiufupi wana kizazi bora ya umeona vizuri.
Akina Eze Chukwueze.
Akina Victor Boniface japokuwa hajaungana na timu lakini bado unaona ni kizazi ambacho
Alafu kuna nyota wa Leicester City wa zamani Iheanacho sijamuona.
Keche Nacho yule pale yule nadhani na wenyewe ni miongoni mwa wachezaji watatu ambao wana kashikashi, mwingine ana injury za ana shida za majeraha, mwingine ndo kama hivi hapo rumors zinavyozungumza kwamba pengine muda wote anaweza akajiunga kwenye timu, kwa mfano Victor Boniface ambaye tunajua kuna Leverkusen kule nchini Ujerumani.
Okay.
Kwa hiyo tukirudi kwenye scenario ya matokeo ya jana, nadhani ni kukua kwa soka la Afrika kwamba kuna timu ambazo zimeshaanza kuwekeza kuanzia ya haziimbwi lakini zimo, lakini nahisi ndo mabadiliko ya zama kwamba zamani tulikuwa tumeshazoea kuna mataifa ambayo ukiyataja kwenye soka la Afrika wache kuwataja Nigeria, wache kuwataja Misri, wache kuwataja Kameruni, wache kuwataja Morocco, wache kuwataja Algeria.
Naam. Haziimbwi lakini zina kitu. Naam.
Algeria na wenyewe wamekuja kuchomoza hapa katikati, lakini wache kuwataja Ivory Coast kwa sababu ni majina ambayo ni mataifa ambayo yameshafanya makubwa, yana uwekezaji mkubwa, simeona
Naam. Yana uwekezaji mkubwa na yana idadi kubwa ya wachezaji ambao wanacheza katika bara la Ulaya na nje ya bara la Ulaya.
ya ukataja Nigeria wao ni mabingwa nadhani mara mbili wa AFCON. Ukitaja wa Misri wao ndo mabingwa wa kihistoria mara saba. Unakuja unataja kama mataifa kama Kameruni ambao na wenyewe kwenye mchezo wao uliopita dhidi ya Guinea walipata changamoto sana kwenye kupata nini matokeo, licha ya kuwa wamepata ushindi, lakini unaona ni mpira ambao ulikuwa unafanyaje unachezwa, wanapiga goli.
Watu wanapiga gozi lile.
Tunataja nani ambao ni Kameruni, mabingwa mara ngapi?
Naam.
Mara nne wa michuano hii, mara tano wa michuano hii, umeelewa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo hicho ni scenario ya nyuma, yani kubadilika kwa zama ndo kinaleta hiki ndo kinaleta mabadiliko haya ya matokeo ambayo tunaona kwenye nini, kwenye AFCON. Kwani kwa sababu timu mataifa yameamua sasa kuinvest kwenye nini, kwenye masuala ya michezo. Ni washindani. Unatazama taifa kama Cape Verde ambalo jana limeshangaza Afrika kufunga Ghana, Ghana ambayo tukisema tuanze kuchukua status ya mchezaji mmoja mmoja hapa pengine ni yani ni mbingu na ardhi, sijui umeelewa.
Ni kama ni mbingu na ardhi kwa mbali hivi.
Ukitazama lakini wao labda tukitazama kidogo kwa haraka haraka mchezo wa mwisho Ghana na Cape Verde, tuichukue Cape Verde wenyewe, wao wanajiita ni the upcoming giant of football in Africa, yani wanaokuja kwenye soka la Afrika.
Majanti wanaokuja.
Ni kauli ambayo wamekuwa wakiitumia sana, hata ukichukua mashabiki, ukisikia mashabiki wao pengine labda wanazungumza, ni
Lakini ukiitafakari ina maana kubwa, maana yake kuna kitu kinatengenezwa kitakuja kusumbua.
ina maana kubwa, ni kitu ambacho kinatengenezwa na nadhani wao ni taifa miongoni mwa mataifa ambayo kwa upande wa Afrika wamefaidika sana na uraia pacha au wachezaji ambao wanacheza nje sasa hivi wameamua kurudi kwenye taifa lao ni Cape Verde.
Na jana nimejaribu kuangalia
Ukitazama hata wachezaji wawili ambao wamefunga magoli yote mawili ya Cape Verde, yule Gary sijui Rodriguez nani, yule Jerry sijui nani nani, wale wote ukifuatilia historia yao wametoka Cape, wazazi wao wote hao wamezaliwa Cape Verde, wamezaliwa Uholanzi.
Naam. Asili yao ni Cape Verde, lakini wamekulia kwenye mataifa mengine.
Hao wachezaji wote wametoka Uholanzi.
Okay.
Umeona, wamezaliwa Uholanzi kule, wamekulia kule, lakini sasa wameamua kurudi kwa Cape Verde kwenye taifa lao.
Kwenye taifa lao mama.
Usimeelewa vizuri, kwenye taifa lao mama.
Okay.
Mwingine alifunga goli la kwanza nadhani anacheza, sio nadhani anacheza Marekani. Umeona kuna timu moja inaitwa Earthquake sijui ni nini iko pale inacheza Marekani MSL. Na mwingine anacheza ndo anacheza Uturuki kule. Maana yake ni kwamba ni wachezaji ambao tayari wameshakuwa matured, lakini safari yao yote inaanzia kwenye misingi bora ya soka la Kiholanzi kule.
Naam.
Umeona?
Lakini Beni, kuna kitu umekizungumza na kesi imeanzia kwa timu ya taifa ya Nigeria. Ukiangalia profile ya mchezaji moja moja na kikosi kizima, of course unaweza kusema ilikuwa ni mbingu na ardhi kweli dhidi ya timu ambayo walienda kukutana nayo Equatorial Guinea, lakini mwisho wa siku goli 1-1 hivi wakashindwa kupa matokeo.
Yeah, unaweza kawa na mimi napenda sana kuita kikundi cha wachezaji alafu ukawa na timu. Ukiwa na timu itakupa ushindi, lakini kikundi cha wachezaji kitakupa performance ya mchezaji mmoja mmoja. Si umeona?
Naam.
Timu ndio itakupa performance ya timu na kikundi cha wachezaji kitakupa labda tuseme labda kitakupa nini?
Okay.
Matokeo tu, lakini sio ushindi wa kitimu. Timu tunaamini napata ushindi wa pamoja, lakini matokeo yanaamuliwa na mchezaji mmoja mmoja.
Nimekuuliza hivyo nikiwa na maana kuna nilivyokuwa naicheki ile game, kuna movement ambazo alikuwa anazifanya Eze Chukwueze ambaye inafahamika anacheza kwenye klabu ya AC Milan pale nchini Italy, lakini pia Victor Osimhen, mijadala mingi ikaibuka kwa nafasi ambazo alikuwa anazikosa na kaliba yake, yani ukubwa wake alionao na uwezo wake alionao. That's why nikakuuliza kwamba hivi inawezekana kwa na wachezaji wazuri lakini wakashindwa kupa kile ambacho kinatakiwa kwa muda huo.
Yeah, inategemeana na kukosa nafasi kwa Victor Osimhen. Pengine labda jana tuseme labda ilikuwa ni siku mbaya sana kazini kwake, lakini mbali na kuwa na siku mbaya kazini kwake na aina hata wachezaji ambao anaocheza na wanaomzunguka, lakini vile vile tusisahau bora ambao walikuwepo nao Equatorial Guinea kwenye mchezo wa jana, walikuwa aggressive sana.
Okay. Naam.
Wao ndio walikuwa kwanza kufunga bao baada ya kabla ya Victor Osimhen kwenda kusawazisha.
Naam, na haikuchukua muda mrefu.
Haikuchukua muda. Maana yake ni kwamba ni timu ambazo zilikuwa zinacheza mpira ambao ni offensive sana. Timu inashambulia, timu inalinda.
Haikuwa sexy football.
Kukosa magoli kwa Victor Osimhen mimi nadhani ni kutokujiandaa kisaikolojia kwa mchezaji wenyewe kwamba anakwenda kucheza na timu gani, au pengine alijiandaa kwamba mimi kwa aina ya timu ambayo nakwenda kucheza na uhakika wa kufunga magoli na kusikoa muda wowote.
Okay.
Tunavyozungumza Victor Osimhen ni mchezaji pekee ambaye amefunga mabao mengi sana kwenye kutafuta nafasi ama kwenye kutafuta nafasi za kufuzu, kuqualify AFCON, magoli 10 mpaka hivi sasa.
Za kuqualify.
Umeona?
Naam.
Maana yake ni kwamba ni mchezaji ambaye anaamini kwamba mimi muda wote nafunga goli. Sasa kuna kitu watu wa saikolojia wanasema ukiwa unajiamini kupitiliza na penyewe inakuletea changamoto. Kwamba inakuletea changamoto kivipi? Unajikuta unatoka kwenye matarajio yako ambayo kwenye focus, umeona kwamba umeenda kufunga, unataka ukafunge.
Kwenye focus. Naam.
Wewe unaamini mimi nikipiga muda wote nitafunga. Kumbe muda ambao unapiga ndo tayari golikipa ameshakulia timing au beki ameshakufanyia frustration ya nini? Ya wewe kuondoa kwenye nini, kwenye uelekeo wa mpira ambao unakuwepo nao, na baadaye ukapoteza nini, ukapoteza uelekeo.
Okay.
Kwa kile ambacho unakizungumza, nadhani ni Victor Osimhen mwenyewe yani kuwa overconfidence. Umeona, ambaye alimtoa mchezoni mwenyewe, lakini angeamini kwamba mimi nakwenda kucheza na timu ambayo pengine yes ni underdog kwetu, tunaenda tunachukua matokeo, hatujui sasa raundi amekuja kivipi, au hilo hawakulikumbuka.
Naam.
Lakini kiufupi ulikuwa ni mchezo ambao ilikuwa ni offensive sana. Nadhani hata Nigeria wenyewe hawakuamini kile ambacho kilitokea, ndio maana tunazungumza baadhi ya wachezaji kutoka kwenye nini, kwenye falsafa ambayo walianza nayo kwa pressurize mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo, wakatoka kwenye focus na kwenye mipango yao. Nadhani ilikuwa ni kupata magoli ya mapema, alafu waanze sasa kucheza mpira ambao tumeuzoea wa Nigeria kwamba wanaweza kacheza kwa vipindi viwili tofauti, wakacheza possess game, wakacheza mpira wa kufanyaje, wa kushambulia sana.
Naam. Tugeukie katika mchezo mwingine ambao pengine watu hawakutarajia, Egypt dhidi ya Mozambiki, Msumbiji wamezoea kuita hivyo, taifa ambalo anatoka Luis Jose Miquissone.
Yeah.
Kwa mashabiki wa Simba wanaelewa hivyo,
Na walimkataa kwenye kikosi cha kwanza.
walimkataa. Naam, nafikiri ni kutokana na consistency ambayo amekuwa nayo hivi karibuni.
Baada ile national call up ya kwanza. Yeah.
Alipokuwa kwenye ubora wake tulimuona mara kadhaa akiitwa.
Yeah.
Naam, Mozambiki wanakuja kulazimishwa sare na Egypt. Penalty ya Mohamed Salah kunako dakika za jioni Inatamatisha mpira kumalizika kwa suluhu ya 2-2. Beni, hebu tuizungumzie hii kwa ufupi Egypt za, lakini pia ni nini kilipelekea ugumu wa mchezo huu kulingana na timu zote mbili zilivyokuwa zimejipanga na aina ya matokeo ambayo yalikuwa yanaenda kutokea, lakini kunako dakika 90 watu wanagawana alama.
Tunarudi kule kule kwa kilichomkuta Nigeria ndicho kilichomkuta na Misri, kwamba ana kizazi bora sana lakini hana timu bora ya ushindani.
Okay. Naam.
Japokuwa ni mataifa ambayo nayaona yatasumbua sana kwenye mechi zinazokuja. Ni kwa nini? Kwa sababu jana tumeona kuna wakati tulikuwa tunaona Misri kabisa wanalemewa na mchezo. Nadhani ni kutokana na Mozambiki wao kuwa na muunganiko wa kikosi kwa asilimia nadhani 90 na kuendelea. Kwa nini? Ukitazama hata aina ya possession mpaka full time, Mozambiki wao walikuwa na possession nzuri sana. Japokuwa kuna wakati Misri walikuwa wanataka mchezo, lakini wao walikuwa kwenye utulivu wa hali ya juu kwamba tunacheza na timu kubwa, tunacheza na timu ambayo ina wachezaji wakubwa, ina mipango mikubwa na ni majiant na ni watu ambao wanatamani sana kuchukua ubingwa baada ya kukosa muda mrefu, kwa sababu wao ndo mabingwa wa kihistoria.
Naam.
Na mbali na hapo, ubora wa timu yao, ukimtazama mchezaji mmoja mmoja, unazungumza kama kina Trezeguet ambao profile zao tunazungumza ni kubwa, anacheza Ufaransa yule pale, anatoka Serie A.
Naam.
Unazungumza kina Mo Salah, huyu ni mchezaji ambaye nadhani kwenye upande wa vilabu ameshafanya kila kitu barani Ulaya, hadai chochote, anachodaiwa ni timu ya taifa peke yake, labda kuwapa AFCON.
Hadai chochote. Ame na kushinda tuzo kubwa ya Ballon d'Or wa dunia.
Tuzo kubwa ya mchezaji bora wa dunia na kushinda mchezaji bora wa Afrika. Umeona, maana yake ni kwamba kwa haraka haraka unaona ni wachezaji ambao wana nini? Wana profile kubwa. Unazungumza kina nani yule nani yule Rishati yule golikipa wa Ahly yule.
Wal Ahly.
Unaona ni wachezaji ambao ni wana profile kubwa, kina Mohamed Mustafa ambaye alifunga bao yule pale. Unaona ni viungo ambao ukitazama kaliba yao ni kaliba ya juu sana. Si umeona? Madaraja yao ni makubwa, lakini Mozambiki wao game plan yao ambao walikuja nayo ni kwamba ni kwenda kuwaheshimu kwanza.
Okay.
Sifa ya kwanza kumuini mpinzani ni kumheshimu kwa aina ya silaha ambayo yuko nayo. Nadhani hizi timu zote ambazo zimepata ushindi mbele ya majianti walikwenda wakiamini kwamba sisi ni wadogo, twende tukacheze nao vipi, tukawaheshimu, alafu baadaye baada ya kuheshimu tutekeleze kile ambacho sisi tumekiandaa kwenye uwanja wa mazoezi, ya kwamba tumepata nafasi moja tuitumie ile ile kwa makini, na tumekosa nafasi moja tuandae mpango mwingine wa kwenda kufanyaje, kuchukua nafasi nyingine au kuandaa nafasi nyingine kwenda kushambulia.
Kwenye mpango kazi wetu. Naam. Okay. Wakwenda Naam.
Na nadhani wamefanikiwa katika hilo Mozambiki. Tazama hata goli lao la kwanza linafungwa ni wakati ambao Misri wao walikuwa wanaamini kwamba si tayari mchezo tumefanyaje, tumeumaliza.
Tumeumaliza.
Sasa kinachotakiwa sasa ni kuendeleza pale ambapo sisi tumeishia. Kumbe wakashindwa kuamini Mozambiki, na wenyewe wamekuja na mpango kazi wao baada ya kuona tumefungwa, wakarelax, wakatengeneza mpango kazi kwa haraka haraka, wakarejea mchezoni, wakafanyaje, wakasawazisha. Nadhani magoli ambayo yalifuatana, goli la 53 na 50 dakika 50 na 50 hazikuwa mbali, kama dakika 3 hivi ambazo tulikuwa tunazizungumza.
Okay. Interval ya dakika hazikuwa mbali.
Maana yake ni kwamba waliandaa mpango kazi wao kwa haraka haraka, wakarejea mchezoni, wakapata yale magoli, wakapata nafasi ya kuyalinda.
Naam.
Japokuwa dakika za mwisho kama tunavyojua, unaamua la kwako, Mungu naye anaamua la kwake, au VAR na inaamua la kwake. Kwa hiyo tuyaheshimu sana mataifa ambayo pengine sasa hivi ni madogo, yalikuwa yanaonekana ni madogo kwenye soka la Afrika. Sasa hivi yanakuja, sasa hivi ndio anakuja kureflect kile ambacho Patrick Motsepe amekuwa akisema mara kadhaa kwamba soka la Afrika kuna namna limedevelop.
Lakini sasa hivi ndio wanakuja anasumbua.
Kwa nini? Kwa sababu mataifa yameanza kuamka na taifa na Afrika inahitaji sasa kukuwa na michuano ambayo ni mikubwa, yani ina hadhi ya kuwa international tournament, kwamba tukiona tu kwamba labda ni michuano labda ya FL tunaweka kwenye madaraja makubwa, tukiona labda michuano labda ya klabu bingwa tunaweka kwenye madaraja makubwa, labda ni CAF Confederation tunaiona kwenye nini, kwenye madaraja makubwa. Kwa nini? Kwa sababu tunaona kuanzia ngazi ya vilabu, kwa mfano nani Mozambiki ambao tunatajwa wamekuwa na vilabu kama UD Songo, wamekuwa wakiwekeza sana kwenye nini, kwenye soka la vijana hivi karibuni kidogo ndio wamepotea labda hii miaka miwili hapa katikati, lakini kwa miaka ya nyuma tunaona walikuwa wanatoa vijana wengi sana wakina Miquissone ambao tunatajwa wamekuja hapa, wamekuja wakitusumbua sana kwenye nini, kwenye ngazi ya vilabu.
Okay. Naam.
Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho nadhani mataifa mengi ambayo tunaona ni upcoming kwenye nini, kwenye soka la Afrika wameamua kuwekeza sasa, kwamba tuwekeze sana kwenye na nguvu nini kwenye timu za taifa na Tumeona sasa hivi mataifa kidogo walau tunaangalia AFCON ambayo tunakuja tunaizungumza kwenye rekodi nyingine. Kwa hiyo Afrika nadhani tumeshaanza kushangaa sasa kitu gani ambacho kinakuja, na Tanzania hii ni wake up call kwamba sisi tuanza kuweka kitu ambacho ukashangaza.
Na baada ya kuona haya matokeo kuna kitu ambacho nikiona baadhi ya Watanzania na wadau wa soka wakisema kwa matokeo haya, kwa jinsi trending inavyoenda, hata Taifa Stars kupata alama moja au tatu inawezekana mbele ya Morocco.
Mbele ya Morocco. Umenikumbusha jana nilikuwa namsikia Tundu Lissu anasema, kwa unajua Tundu Lissu yuko Ivory Coast, na mimi ndio mara ya kwanza namsikia Tundu Lissu Anatazama mpira.
anatazama mpira.
Mimi sija kumuona Tundu Lissu.
Mpira burudani bana.
Anasema kwa mchezo unaokuja dhidi ya Morocco, sisi tunahakikisha Morocco anafungwa na anafungwa inawezekana. Maana ni kwamba
Inawezekana. Dakika 90 ndo zinaamua bana.
Kwa matokeo haya sasa tukirejea tukiachana labda na hizi story yana affect kwamba sisi Afrika, sisi kama Tanzania, sisi kama taifa, tunayo room ya kujifunza kwa wenzetu waliocheza na mataifa makubwa yenye wachezaji makubwa, wamefanikiwa wapi kwa haraka haraka, alafu sisi tukachukua ile ile hali kuipeleka kwenye mchezo dhidi ya Morocco, tutaweza kupata chochote kile.
Wamefanikiwa wapi,
Kwa hiyo in general ni kwamba soka la Afrika kwa kweli kuna namna ambavyo linafanyaje, linasogea, linakuwa. Patrick Motsepe yeye amekuwa akikiri wazi kwamba mataifa sasa hivi yameinvest kwenye nini? Kwenye soka.
Kwenye soka.
Ya mataifa yameinvest kwenye soka la vijana.
Hadi serikali zinaingilia kati.
Hadi serikali unaona kuna hamasa ambayo inakuwa inafanyaje, inatokea. Mataifa madogo yanagombea kuandaa michuano mikubwa kama AFCON. Kwa hiyo unaona kuna kitu cha ziada mimi nakiona.
Kuna uthubutu mkubwa unafanyika.
Kuna uthubutu ambao unafanyika na unaleta tija kwenye nini, kwenye soka la Afrika.
Naam, hayo ni matokeo ambayo yaliweza kutokea kunako michezo ambayo iliweza kuchezwa katika michuano mikubwa hii ambayo inaendelea kutimua vumbi barani Afrika, AFCON niseme hivyo, huko nchini Ivory Coast, Nigeria wakitoa sare ya 1-1 dhidi ya Equatorial Guinea, lakini Egypt wakilazimisha sare goli la dakika za jioni Mohamed Salah linawezesha Misri kupata alama moja mbele ya Msumbiji au Mozambiki, lakini Ghana wao wakakubali kichapo cha goli 2-1 kutoka kwa Cape Verde. Na mpaka sasa hivi sisi tuseme hatuna la ziada, lakini kukumbushe michezo bado inaendelea. Hii leo Senegal yupo uwanjani anakipiga leo, ikiwa ni mwendelezo wa michuano hii ya AFCON. Lakini pia kuna mechi tatu zinaendelea kuchezwa leo. Sasa sisi ni Mawengi TV tutahakikisha tunakuletea michezo yote, uchambuzi wa michezo yote ambayo inaendelea kunako michuano hii mikubwa barani Afrika. Mawengi TV sisi tupo na wewe bega kwa bega. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa ndani ambaye tumezungumzia mambo matatu, Benedicto Misana, lakini nyuma ya kamera amehusika Angel Kasonta kwa makini zaidi. Endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote za kimichezo hususan za michuano ya AFCON inayoendelea kutimua vumbi barani Afrika.